Katika mambo, ndugu zangu wapendwa, yatakayobakisha tabia zetu nzuri na mienendo yetu mizuri tuliyokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, jambo la kwanza ni kujitahidi wenzako wawe ni watu wa kheri, musahabatul akhyar. Hakikisha marafiki zako ni watu wazuri, hakikisha marafiki zako ni watu wema, hakikisha kampani yako ni kampani ya watu wanaoswali swala tano. Hili litakusaidia mwadhini akisema hayya ala sala, utaondoka kwenye kikao cha kahawa utakwenda kuswali. Lakini kama unaocheza nao karata wote si watu wa swala tano, unaokwenda nao kwenye mazoezi ya mpira wote si watu wa swala tano, ulichokichuma cha kuswali ndani ya wakati kwenye mwezi wa Ramadhani hutoweza kuendelea nacho. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwa na marafiki ambao si watu wema. Na ndugu zangu wapendwa, kwenye kipindi hiki ambacho tunapita kwenye mmomonyoko wa maadili uliopindukia ambao haujawahi kutokea katika historia ya mwanadamu, hakuna kipindi ambacho kinatakikana kuwa na marafiki wema na wazuri kama kipindi hiki. Bali ni wajibu wa sisi wazazi, ni wajibu wa sisi walezi kutambua mtoto wako nani anacheza naye, ni nani rafiki ya mtoto wako, ni nani anayekaa kikao kimoja na mtoto wako. Musahabatul akhyar. Kwa hivyo tendo la kusuhubiana na watu wa kheri na watu wazuri, tendo hili huenda likasaidia, bali litasaidia kuweza kubakisha zile tabia nzuri, yale maadili mema tuliyokuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo la pili ni ta'widul insani nafsah ala sifati al-akhlaqiyya. Ni mtu wajaribu Mungu alivyotuumba sisi, ametuumba unaweza kubadilika. Moja ya kitu kitakachotubakisha kwenye kubakia kama tulivyokuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, tulikuwa hatuzungumzi urongo, tulikuwa na huruma ya kupindukia, tulikuwa tukihudhuria kwenye darsa zinazotolewa msikitini, tulikuwa tunapoona jambo la haram hapo hapo tunalikimbia, tulikuwa na nguvu ya kupambana kuyaacha maasi. Sasa hii nafsi ina uwezo wa kubadilika. Hebu jitahidi ile sifa mbaya uliyokuwa nayo, hakikisha unafanya mikakati ya kuiacha. Tujaribu kujifunza unyenyekevu, atawadhu. Tujaribu kujishusha, tujaribu kuwaheshimu wengine, tujaribu kujifunza zile sifa nzuri, sifa za ukarimu, sifa za kupenda watu, sifa za kukaa vizuri na majirani, sifa za ukarimu, zile sifa nzuri nzuri tulizokuwa nazo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaweza sifa zile kuendelea kujilea nazo. Tukijilea na sifa hizo, ni moja ya vigezo muhimu tunaweza kubakia na sifa zetu nzuri kama tulivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo la tatu katika kutulea na kutubakisha vizuri ni an yuallima nafsa atarawi fi kulli ma yafaaluhu. Tunapotaka kufanya jambo tuwe na aina fulani ya utulivu, tusichukue hatua za haraka kwa sababu ya kukasirika. Jambo la nne ni al-ibtiad wal-hadhar min kulli shay'in yuhayyiju shahwa. Tuhakikishe kujiweka mbali na kila kitu ambacho kitaamsha matamanio.
Ukiona jambo fulani nikiliona litaamsha matamanio yangu, hilo jiepushe nalo. Ukiona kitu fulani kitanipelekea kwenye kumkosea Mungu, hilo liache mapema. Kwa nini? Kwa sababu matamanio yakashaamka, huwezi kuyazuia tena. Jambo la tano na la mwisho kwa sababu ya wakati, an yahtamma fil hadithi an uyubi nafsihi. Allahu akbar. Jitahidi siku zote kutafuta mapungufu uliyokuwa nayo. Usipambane kwenye kutafuta mapungufu ya watu. Jiangalie wewe mwenyewe kwanza. Je, ni mkweli? Wewe mwenyewe na nafsi yako. Je, kweli ni mwaminifu? Kweli naswali kwa wakati? Kweli naswali swalatu laili tahajjud? Mwezi wa Ramadhani ilikuwa siiachi, lakini hivi sasa je, naiswali? Na inaponipita je, nailipa? Usitafute fulani haswali swalatu fulana na kuhusu nini? Anza wewe mwenyewe binafsi. Mambo haya matano: kutafuta marafiki wema, kujifunza, kuifunza nafsi yako tabia njema, kujifunza utuvu kabla ya kufanya jambo lolote, kuhakikisha unajiweka mbali na mambo yoyote ambayo yataamsha matamanio yako, kujaribu kutafuta aibu ulizokuwa nazo, sio aibu za watu. Mambo haya matano maulama wa malezi wanasema yanaweza kutuweka vizuri katika malezi yetu na zile sifa nzuri tulizokuwa nazo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huruma tulikuwa nayo, upendo tulikuwa nao, tulikuwa tunawapenda majirani, tunashirikiana nao vizuri, tulikuwa ni watu wema, tulikuwa ni mashia wa kupigiwa mfano, tulikuwa tukiwasaidia watu, tulikuwa tukiswali mwanzo wa wakati, tulikuwa swala ya tahajjud hatuiachi, tulikuwa dua kumail hatuiachi na dua nyinginezo. Sifa hizi zote tunaweza kubakia nazo kwa kufuata vigezo vitano hivi ambavyo nimevisema. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.